Kila pembe ya Jamhuri ya Kenya kwa mambo ya maendeleo. Na rais, tukiwa hapa Mombasa, tunataka tukupongeze kwa sababu ile safari umeenda pale ng'ambo imeanza kuzaa matunda hapa Mombasa, kwa sababu ya zile mikutano umefanya kimataifa ya hali ya juu. Kenya imejulikana zaidi. Zile nchi umetembea, wale wageni ambayo umekaribisha hapa Kenya. Saa hii tunaongea tuko na mgeni mfalme wa Uingereza hako hapa nchini. Kenya imeingia katika mapu ya kitaifa, na kwa sababu ya hayo mambo ya utalii imeanza kuendelea vizuri sana. Tunapoongea leo, Mheshimiwa Rais, hapa Mombasa, kati ya leo na mwaka mpya mahoteli zote hapa Mombasa zimejaa, na tuko na mkutano ya baraza la mawaziri kesho. Mawaziri wanatafuta nyumba hapa hawapati, na hayo ni kusema ya kwamba one, nchi itafaidika kwa zile hela za kigeni, foreign currency. Number two, watu ya hapa Mombasa watapata ajira, na tena mtapata nafasi ya kusupply vyakula na mambo zingine kwa mahoteli zetu. Kwa hivyo, Rais, tunakuambia wewe endelea kutembea, kwa sababu unatembea hurudi mkono mtupu, unakuja na maendeleo. Sasa wale wengine wanapiga kelele, huyo mwekezaji amesema kazi yake ni kujenga. Watu ya kujenga sio watu ya kupiga kelele. Kazi ya kujenga ni ngumu, lakini hii ya kupiga kelele na kubomoa ni kazi rahisi. So wewe rais, kaa kwa kazi ya kujenga. Rais ajenge asijenge, atembee ng'ambo asitembee, na akitembea akipata kitu anarudi hapa Mombasa. Tumekubaliana? Wangapi wanasema rais atembee kila pahali, atembee, atembee, atembee? Kwa hivyo sisi tumefurahi, na mimi nataka nimpongeze huyu gavana rafiki yangu, babake marehemu Sharif Nasir alikuwa rafiki yangu. Sasa wewe gavana, kwa sababu ni rafiki yangu, wacha nikushauri wewe, unaenda mzuri, lakini kaa.